Mapema leo wajumbe wa baraza jipya la wafanyakazi wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mjini Dodoma DUWASA wanakutana hapa katika uzinduzi wa baraza la wafanyakazi na kupewa semina juu ya namna ya uendeshaji wa mabaraza ya wafanyakazi. Naibu Waziri wa Maji Mheshimiwa Maryprisca Mahundi ndiye aliyezindua baraza hili jipya linalojumuisha wajumbe 65 likiwa ni baraza la sita la mamlaka hiyo. Msisitizo wake katika shughuli hii ilikuwa ni kuhakikisha mamlaka hiyo inatoa huduma bora kwa wananchi ili kumaliza malalamiko, ikiwa ni pamoja na kutoa elimu kwa umma juu ya umuhimu wa kuunganishwa kwenye mitandao ya maji taka.
Kwa sababu wananchi wengi sana huduma ya usafi wa mazingira ya kuweza kufanikiwa kufanyika katika maeneo ya makazi, elimu bado haitoshi. Ni wachache wanaofahamu kwamba katika maeneo ya makazi wanaweza wakaunganishiwa huduma hii moja kwa moja kutoka kwenye makazi yao na mamlaka husika kuweza kupeleka maji taka katika mabwawa yaliyoandaliwa. Hivyo katika hili nipende tu kusisitiza kwamba tuhakikishe elimu inawafikia wananchi, elimu ya kutosha. Kwa upande wa huduma ya maji safi, basi tuendelee kuona kwamba tunakuwa na masikio mapana kwa wananchi, tusikilize yale ambayo wanalalamika. Ifike mahali sasa iwe inatosha malalamiko yale kusikia. Kwa mkoa wa Dodoma mahala pengi bado malalamika ni mengi, lakini ukiangalia wakati fulani ni watu tu kufanya kazi kwa mazoea, lakini tunahitaji kuona kwamba tunakuwa wabunifu zaidi na tunaendelea kuongeza mtandao wa maji safi katika mazingira ya wananchi wanapoishi, na wananchi wetu wengi sasa hivi wanahitaji maji majumbani. Basi ni vema tukaona tunaondoa hii kero kwa sababu iko ndani ya uwezo wetu.
Awali akimkaribisha naibu waziri huyo, mwenyekiti wa bodi ya DUWASA Profesa Faustin Karani amesema DUWASA inadhamiria kuboresha miundombinu ya maji safi na maji taka katika kuhakikisha inapunguza upotevu wa maji na kuifanya mamlaka hiyo kuwa bora barani Afrika.
Lakini pia kuhudumia wateja kwa haraka na ufanisi, na vile vile kuongeza ubunifu hasa katika kuona namna gani tunaweza tukashughulikia tatizo la maji chumvi, lakini pia kuandika miradi na kuona namna pia tunaweza tukashiriki katika kuvuna maji, lakini pia kutumia vizuri maji taka. Lakini vile vile tunaelekeza na tunaendelea kusimamia uboreshaji wa huduma ili kuinua uwezo wa maeneo tuliyopewa kuyasimamia hasa ya Kibaigwa na Mpwapwa, lakini vile vile maeneo tuliyoongezewa ya Bahi, Chamwino na Kongwa. Na mwisho wa siku, Mheshimiwa Naibu Waziri, kuifanya mamlaka yetu kuwa mamlaka bora sio tu ndani ya Tanzania lakini hata katika bara la Afrika.